Jana kamati kuu ilikaa na kwa kweli tulimaliza kikao majira ya saa 9 alfajiri, tangu saa 3 asubuhi. Tulikuwa na wagombea wengi kwenye mabaraza ya vijana, wanawake na wazee. Tulikuwa na jumla ya watu 171 walioomba, na kamati kuu ilikutana na watu wote. Baada ya mazungumzo hayo, basi kamati kuu ilifanya uteuzi wa wagombea wa nafasi mbalimbali. Nitaanza na baraza la wazee, na kwa ajili ya muda nitaomba niwatajie mabaraza yote zile nafasi kubwa: mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu mkuu na naibu katibu mkuu. Zile za wajumbe wa mkutano mkuu na mabaraza ya chama ni nyingi, mtaniwia radhi kwa sababu kila baraza, kwa mfano mkutano mkuu lina wajumbe 20, kwa hiyo ni watu 60. Kuanza kuwataja wote itatuchukulia muda sana kwa kweli. Kwa upande wa baraza la wazee, walioomba nafasi za uwenyekiti wa baraza la wazee walikuwa watu wawili, Mheshimiwa Hashim Juma Isa na Mheshimiwa Hugo Samali Kimario. Kamati kuu imewapitisha wagombea wote wawili kugombea nafasi walizoomba. Kwa hiyo baraza la wazee uchaguzi unafanyika kesho. Wagombea nafasi ya umwenyekiti ni ndugu Hashim Juma Isa na ndugu Hugo Samali Kimario. Kwa upande wa makamu mwenyekiti wa baraza la wazee bara, alijitokeza mgombea mmoja, Mheshimiwa Susan Limo, na kamati kuu ilimpitisha Mheshimiwa Susan Limo kuwa mgombea wa makamu mwenyekiti bara. Na kwa utaratibu wetu, kwa sababu yuko mmoja, atapigiwa kura za ndio na hapana. Kwa upande wa makamu mwenyekiti Zanzibar wa baraza la wazee, waliomba wagombea wawili, ndugu Mwanamrisho Taratibu Abama na ndugu Idrisa Jumbe Mkila, na kamati kuu imewapitisha wote wawili kwenda kupambana. Kwa upande wa katibu mkuu wa baraza la wazee, wagombea walioomba walikuwa wawili, ndugu Rodrick Emmanuel Lutembeka ambaye ndio katibu mkuu anayemaliza muda wake na ndugu Dr. Milton Makongoro Mahanga wameomba kugombea ukatibu mkuu wa baraza la wazee. Kamati kuu imewapitisha wote wawili kugombea ukatibu mkuu wa baraza la wazee. Kwa hiyo ndugu Rodrick Lutembeka na Dr. Milton Makongoro Mahanga wamepitishwa. Kwa upande wa makamu wa naibu katibu mkuu bara, waliomba watu wawili na wote kamati kuu imewapitisha, ambao ni ndugu Andrew Uswege Kimbombo na ndugu Helen John Kayanza, wanagombea nafasi ya makamu mwenyekiti bara. Kwa upande wa naibu katibu mkuu bara Zanzibar, waliomba wawili, ndugu Haji Kali Haji na ndugu Hamadi Mwitumbe Mbaruku, na wote wawili kamati kuu imewapitisha. Nafasi ya mwisho ambayo tunaitangaza hapa ni walioomba nafasi ya mweka hazina wa baraza la wazee. Alikuwa mmoja, ndugu Erasto Singira Gota. Kwa hiyo kesho atapigiwa kura za ndio na hapana.